Yes, mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media, ni wakati mwingine tunakuletea update za michezo ambazo zinaendelea ku happen na kutrend sana kunako klabu ya Young Africans, ambapo kwa taarifa tulizonazo ambazo zimetufikia hivi punde unaambiwa kwamba kunako klabu ya Young Africans kumechafuka na kumechafuka kweli kweli. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga zinabainisha kuwa ule utaratibu wa kukaa kambini Avic Town umerejea na wanaanza leo na kujiandaa na mchuano wa kombe la FA ambapo Young Africans watashuka dimbani kuwavaa Copco FC utakaochezwa Jumamosi ya wiki hii uwanja wa KMC Complex. Chanzo changu cha habari cha kuaminika kabisa kinaeleza ni kweli timu ilikuwa inakaa kambini siku 2 hadi siku 3 kabla ya mchezo. Kutokana na hali hiyo, kocha ameomba kuiona timu ikikaa kambini muda mrefu, viwango vya wachezaji viendelee. Kocha havutiwi na viwango vya wachezaji kila wakitoka na kurudi nyumbani mwao, kwani siku wanakutana kama wanaanza upya kuweka kwenye utimamu. Hali hiyo inamkwaza na kuwataka wachezaji wasirudi majumbani, watulie sehemu ambapo wanafanya mazoezi, kama ni kambi ifanywe hapo katika viwanja vyao vya mazoezi vya Avic Town, waweze kupambania taji lao la kombe la FA baada ya kushindwa kufika hatua ya robo fainali kombe la kafu, kama jinsi ambavyo aliweza kuzungumza kocha huyo Sead Ramovic ambaye kwa sasa anatajwa kuwataka wachezaji wabaki hapo katika viwanja vya Avic Town. Ikumbuke kwamba katika mechi ambayo inachezwa siku ya tarehe 24, siku ya tarehe 25 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 uwanja wa KMC Complex katika majira ya saa 10 kamili jioni, mechi ambayo itawakutanisha Young Africans versus Copco ya Mwanza, ambapo Young Africans watashuka katika kuwavaa wamba hao, ikiwa ni mechi yao ya kwanza ya mchezo ambao ni kama kiporo ambao unatarajia kuchezwa siku hiyo ya tarehe 25. Lakini kwa habari ambayo ameitoa coach Ramovic said, ambaye anatajwa kutoridhishwa na viwango vya wachezaji hasa wanapokuwa wakitokea majumbani. Ikumbuke kwamba kocha huyo Sead Ramovic ameshinda tuzo ya kuwa kocha bora wa mwezi Disemba, kocha bora wa mwezi Disemba Sead Ramovic akiambatana na mchezaji bora wa mwezi Disemba Clement Mzize ambaye amechukua tuzo hiyo ya kuwa mchezaji bora wa mwezi Disemba akiwatupa nje Fei Toto pamoja na Prince Mpumelelo Dube ambao walikuwa wamewekwa kwenye fainali hiyo ya kuwania kinyang'anyiro hicho cha kuwa mchezaji bora wa mwezi Disemba. Ikumbuke kwamba Clement Mzize amepata tuzo hiyo akiwa ana mabao 4 katika mechi 4 ambazo amecheza, akiwa amecheza dakika 288 akiwa na asisti 3, lakini pia akihusika katika mabao 7 ya Young Africans kati ya mabao 13 ambao wameyapata katika mechi ambazo wamecheza hivi karibuni. Ikumbuke kwamba Clement Mzize pia ameisaidia klabu yake Young Africans kupaa kutoka nafasi ya 3 mpaka nafasi ya 2 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Clement Mzize akichukua tuzo hiyo. Lakini si hivyo tu, kuna moja kati ya story ambayo watu wamekuwa wakizungumzia sana. Msemaji wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe amealikwa na shirikisho la soka la Africa CAF kuhudhuria kwenye hafla ya draw ya AFCON itakayofanyika Jumanne ijayo nchini Morocco. Hongera sana zimetolewa kwa msemaji Ally Kamwe na kwa kutambuliwa na umuhimu wake na kazi anayoifanya katika tasnia ya usemaji, hasa anapokuwa anatimiza majukumu yake kama meneja wa habari kunako kikosi cha Young Africans. Kumekuwepo na utani mara baada ya Young Africans kutofuzu katika hatua ya robo fainali, hasa kutoka kwa msemaji wa klabu ya Simba Sports Club, tunamzungumzia Ahmed Ally ambaye amechapisha bango na kuliweka nyuma ya gari yake kuwaonyesha kwamba Young Africans hawajaweza kufuzu na wamebaki katika Katika kundi lao wamebaki nafasi ya tatu ambao haitawafanya kufuzu kwenda katika hatua yoyote ile. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa na mimi nikasema nikuletee mwanafamilia wa HNT Media ili uweze kujua ni nini kinachoendelea hasa kunako klabu ya Young Africans. Ikumbuke kwamba kauli ya Sead Ramovic, head coach wa klabu ya Young Africans, aliyoizungumza kwamba ligi ya Tanzania ni dhaifu, haiwezi kuifananisha na ligi kama Morocco, Algeria, South Africa na Tunisia, kitu ambacho kinawapa mapovu hasa makocha wengine, hasa kwa kocha kama Max Maxime amemlipua kocha huyo na kumzungumzia vibaya. Nini kilichojiri na nini alichokizungumza? Hakikisha kwamba unafuatana nasi katika update zijazo. Mwanafamilia wa HNT Media, nimeshakwisha kukuandalia kila kitu ili wewe uweze kuja kujionea tu ni nini kimejiri hasa kunako ukurasa wa Instagram wa kocha Max Maxime ambaye amemlipua kocha Sead Ramovic hasa kupitia kutokana na kauli zake ambazo amezizungumza. Lakini si hivyo tu, Ally Kamwe kama msemaji wa klabu ya Young Africans amemkingia kifua kocha Ramovic na kuwataka wanahabari na wachambuzi wa masuala ya soka hapa nchini Tanzania waweze kuitafakari vizuri kauli ya kocha huyo. Hajaibeza ligi ya Tanzania, ila amejaribu kulinganisha kwamba ligi ya Tanzania ni tofauti na ligi kama ya South Africa, ligi kama ya Morocco, ligi kama ya Algeria ambazo amezikompea na ligi ya Tanzania. Kiukweli ameweza kuzungumza kwamba huwezi ligi ya Tanzania haikupi ushindani ambao ungeupata huko katika timu zingine ambazo unakutana nazo katika klabu bingwa barani Afrika. Bana, hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo kutoka kila kona ya Tanzania. Kwa wewe ambaye huja subscribe, basi nikwambie kwamba umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi. Cha kufanya sasa ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo kutakufanyia wewe mwanafamilia wa HNT Media uendelee kupata update za HNT Media ambazo zinakujia kila siku, kila wakati, sehemu yoyote, wakati wowote ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Cha kufanya wewe ni kufanya hivyo, na hakikisha pia una drop comment yako hapo katika comment section. Mwanafamilia wa HNT Media, tutakuja kuzisoma comment zako na kuhakikisha kwamba tuna like, comment na kushare kila kitu ambacho unakifanya hasa kunako update za HNT Media ambazo zinakujia kila siku wakati wote. Bye bye.